Music, baby.
Katika nyumba yetu ya Unshakable Vulnerable Children and Youth Organization iliyopo chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Jane Muhegi. Tunashukuru kwa ujio wa Fahymah ambao leo amekuja kutembelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu na watoto yatima. Pia tunashukuru kwa ajili ya wamama ambao wanaishi katika mazingira magumu ambao leo pia anahitaji kuwapa msaada wa kuwaendeleza katika mitaji yao ya kufanya biashara. Kwa hiyo tunapokea hicho ambacho amekiandaa leo na tunawakaribisha sana. Asanteni na Mungu awabariki.
Basi kwa sababu tumetembelewa na ugeni mzito sana, lakini pia tuna mama mlezi, mama yetu Bishop Jane Muhegi. Kwa wakati huu, kwa heshima na taazima, na wote tusimame tuweze kumshangilia wakati anakuja kwa ajili ya maneno mawili matatu kwa ajili ya hiki ambacho kimetuleta. Wote kumbi mzima, hebu tusimame Bishop anapokuja Jane Muhegi, makofi, vigelegele.
Hebu tukae. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Amen. Siku hii ni siku njema. Kwa kweli mimi ninashukuru sana kwamba siku hii ya ajabu ambayo Fahymah ameichagua kuja kututembelea pamoja na mume wake, kwa sababu kama ni peke yake asingekuja, ila wameorganize pamoja na mume wake. Hebu tushangilia. Mtoto yuko wapi? Kajukuu kako wapi? Kako shule. Bwana asifiwe sana. Lakini such a wonderful day siku ya leo, siku ya Valentine. Sijui kwa nini amechagua hii, lakini ninajua ni kwa sababu ya upendo alio nao Fahymah. Mara nyingi amekuwa anakuja, anaenda kwa watoto, anawaangalia, anawahudumia, lakini leo amependa iwe ni siku special. Na siku ya leo napenda nisherekee na wamama ambao wanalia, wanateseka na watoto, ninawaangalia. Na mimi wamama nilio nao wengi ni wamama wanaogonga mawe, ni wamama wanaouza matunda, ni wamama wengine hajui aanzie wapi aende wapi. Akaniambia, mama, nilicho nacho ni kidogo, lakini ninaamini kwa neema za Mwenyezi Mungu kile kidogo Mungu atakijalia kitakuwa kingi, Na kitasaidia wamama, watoto watakuwa nakula chakula. Hebu shangilie. Amefuatana na timu yake. Bwana asifiwe sana. Wamekaa chini wote wakasema tulie na wanaolia, tuhangaike na wanaohangaika. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuja. Amen. Hebu tuwashangilie.
Yesu asifiwe. Shikamoni wakubwa, wadogo, mambo zenu. Nashukuru sana siku hii hapa ya leo kwa mimi kufanikisha hichi kitu ambacho nimekifanya hapa leo. Vile vile nishukuru na media ambao wananisupport sana kwenye kila kazi ambayo naifanya, huwaga wanajitokeza. Kingine ni washukuru timu yangu, ni Team Fahymah, wananisupport sana kwa kila kitu ambacho nakifanya. Kingine ni mshukuru dada yangu hapa, dada Anu, kuna dada Judith. Asanteni sana. Siku hii hapa ya leo nimekuja kuwatembelea watoto wa hapa, japokuwa mnavyowaona wako wachache, lakini wapo wengi, wengine wako mashuleni wanafanya mitihani, but soon as possible watakuwepo hapa. Vile vile tuna wakina mama ambao tuliongea nao kuhusu kuwapatia pesa za mitaji za vianzio, japokuwa mimi sina uwezo sana wala sina pesa nyingi za kusema eti niwape watu hivyo, lakini kile kidogo ambacho niko nacho nimeona leo ni wakabidhi na wenyewe waweze kuendesha maisha yao kwa namna moja au nyingine. Nitakuwa nimemsukuma kufanya kile kitu ambacho ametakiwa kufanya. Yeah. Mimi sina maneno mengi, ni hayo tu, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mama yangu pale, Mama Dorcas, asante sana na timu yako yote nawashukuru, mnanisupport sana. And namshukuru Mungu sana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yeye ndo ananipa nguvu, ndo ananifanya mpaka leo niko hapa, na ninamuomba azidi kunifanikisha zaidi ili niweze kuwasaidia na wengine. Amen, asante.